Kabla ya kukaribisha, nitoe tu neno la shukurani
The way he went to his office here, and the way the permission which he gave, and you are really putting
kwa wenzetu au wafadhili wetu ambao wametufikisha hapa. Ni kweli waliwahi kufika ofisini kwangu wakatoa mawazo yao na niliyapokea na nikawakubali, na pia nilishukuru kwa mikono miwili kabisa, kwa sababu kilichofanyika sasa hivi hapa kilikuwa tuulizwe maswali na mkurugenzi nielekezwe kutenda, lakini leo hii hapa badala ya kuja kufanya hapa nitaelekeza kwingine.
what you promised.
Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati kwa shirika hili kwa hiki kilichofanyika na kinachoendelea kufanyika ndani ya halmashauri ya Sengerema. Lakini pia nishukuru na jamii ya Sengerema kwa ujumla, kwa sababu kama mfadhili huyu angekuwa ameleta ufadhili wake lakini asingepata sapoti, angekuwa ngumu kutekeleza haya ambayo yamefanyika. Niipongeze sana jamii ya Sengerema, hususan eneo hili la Nyampulukano au Sengerema, maana
He is thinking the population of
hapa mahali panaitwa Sengerema, lakini kwa jina lingine wanasema Nyampulukano.
community around.
Niwashukuru sana viongozi wangu wa chama na serikali ambao wapo ndani ya eneo hili na walikuwa mstari wa mbele katika kusimamia hili mpaka likafikia hapa. Ndugu mgeni rasmi, nisiwe mchoyo wa fadhila wa msaada na sapoti kubwa ninayoipata kupitia serikali ya kata hii, viongozi wa serikali wa kata hii wamesimamia miradi mingi. Sasa hivi, ndugu mgeni rasmi, tunalo shule pale inajengwa, shule ya Nyampulukano. Yupo mwenyekiti wako hapa wa serikali ya kijiji ya mtaa, huyu bwana habanduki pale, uende ni mchana ni asubuhi, jioni, utamkuta yuko pale. Kaacha kila shughuli yake, amesimamia ile shule mpaka wanafunzi pale tayari wanaenda kuingia. Naomba nichukue fursa hii, ndugu mgeni rasmi, kumshukuru na ikiwezekana labda asimame umuone. Baada ya kuyasema hayo, ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema kwamba mimi sio msemaji, mimi kazi yangu ni ndogo, ilikuwa ni ya kukunyanyua ili uendelee na hadhira hii.
Hapa mbele naitwa Senyi Ngaga, ni mkuu wa wilaya ya Sengerema. Nianze kwanza kwa niaba ya wananchi wa Sengerema wote ambao tumekutanika hapa, kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya afya na uhai. Lakini pia nitumie wasaa huu kuwashukuru sana wakurugenzi wetu wote wawili ambao wamekaa hapo na rangi zao zote zinapendeza hapo vipi? Ambao wamekaa hapo kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Tunatambua sana mchango ambao mmeutoa. Mmesikiliza taarifa ambazo zimetolewa, zimeonyesha ni jinsi gani wenzetu wakidhamiria kitu wanaweza, kwa sababu mmesikia amesema wakati wanaanzisha hii ni foundation eh?
Yeah.
Hii Support School Fees Foundation wakati wanaianzisha, mmeona ni jinsi gani walivyoanza. Anasema walipitia magumu mengi, lakini mwisho wa siku tumeona wameweza kusimama from Netherlands, lakini tunaonufaika ni sisi huku pia nini wa Tanzania. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Tunajua amesema mwenyewe haikuwa rahisi, na ndio maana nimemwambia mkurugenzi awazungushie ile albamu ili muangalie hali ilikuwaje. Tamani kila mmoja apite aione, waangalie. Kuna mtu ambaye hakuiona shule ilikuwaje mwanzoni? Mnaifahamu, si ndio? Ili mpite muweze kuiona, muone mabadiliko yaliyofanyika, kwa sababu ukiona tu sasa hivi hivi unaweza usipate picha kamili kama hujapita hapa muda mrefu au hujaja kutembelea mazingira haya kwa muda mrefu. Ni kweli hii shule iko toka zamani, tumesikia miaka ya 70, si ndio?
52, yenyewe ndio na miaka 70, si ndio? Yenyewe ndio ina zaidi ya miaka 70. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu pia hajaja huku kwa muda nini? Kwa muda mrefu. Kwa hiyo asielewe kile ambacho kimefanyika. Lakini mtakumbuka pia nimesema hapa ndio eneo ambalo Mheshimiwa mbunge pia alisimama akalia kwamba mazingira ni mabaya sana, si ndio? Ikamtoa mpaka waziri wa TAMISEMI akaweza kuja hapa kipindi kile Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa ajili ya kuja kuitembelea shule hii na kuweza kuona. Nakumbuka tuliingia kwenye darasa la 7, chini kulikuwa hakuna hata floor, ilikuwa ni vumbi. Walikuwa wameweka nili hapa ilikuwa ili darasa tulilopo sasa hivi lilikuwa ni vumbi tupu. Leo hii tunaona tumekaa vizuri, basi tuna kila sababu ya kuwashukuru wenzetu kwa sababu huu ni mchango mkubwa ambao wameufanya.
The Minister of Education came here
Lakini vile vile natumia wasaa huu kumshukuru sana IGP wetu.
to see the building the way it was. If he comes now, he will be totally finished.
Tunamshukuru kwa sababu ni wachache sana ambao tunakumbuka kurudisha fadhila ya kule tulikotoka. Naamini kabisa kupitia maono yake, kupitia mchango wake, ndio maana hata hili leo limewezekana, kwa sababu ni yeye ndio aliye organize wadau ili waweze kuchangia na kusema tuweze kuikarabati shule yetu ili iweze kuwa na muonekano ambao uko nini, uko vizuri kwa ajili ya watoto wetu. Na mimi mara nyingi nimekuwa nikiwaambia wazazi na wanafunzi, haina maana kwa vile sisi tulisoma kwenye miti, tulisoma nje, basi na watoto wetu wasome hivyo hivyo. Maanake mazingira sasa hivi yamebadilika. Watoto wetu wa sasa hivi ndio wa kidijitali, si ndio? Mazingira yalivyo ndio yanawavutia kwenda nini? Shule. Na mnaona kabisa tukisema walimu tu wasimamie peke yao kwamba watoto waweze kwenda shuleni moja kwa moja, pia tunaweza tukawa tunadanganyana, kwa sababu kama mlivyoona hii shule wakati inaanza tumeambiwa ilikuwa ina wanafunzi 12, lakini sasa hivi tumeambiwa wako wanafunzi 1900 na kitu, si ndio?
The school started with 12 students, but now 1,951.
Kwa hiyo ukikarabati mazingira kama haya, maanake tunawawekea mazingira mazuri ya watoto wenyewe kufanya nini? Kupenda shule. Maanake hii inampunguzia mzigo mwalimu, lakini pia inampunguzia mzigo mtendaji na viongozi wengine, lakini pia vile vile na wazazi kuwasukuma watoto kwenda wapi? Kwenda shuleni. Kwa sababu sasa hivi ukifika mazingira ya shule hata watoto na wenyewe wanafanya nini? Wanayapenda. Kwa hiyo ndio maana natumia kila saa neno tunawashukuruni sana, kwa sababu kwetu sisi katika wilaya yetu changamoto kubwa ambayo inatufesi ni dropout, kwa maana ya mdondoko wa nini ya wanafunzi na utoro wa jumla na rejareja kwa wanafunzi wetu. Yetu tunafanya kazi kwa bajeti, tutatumia wadau, lakini kwa sababu ameomba wadau pamoja na serikali pia tuchangie katika ile 20%. Kwa hiyo ni vizuri basi Father, tukiwa tunajua pia malengo yenu, kwa mfano mnatusapoti kwa kipindi hiki, mmepanga kutusapoti kwa kiasi gani, ina maana inatusaidia mkurugenzi wanapofanya bajeti zao katika ile 40%, 40% ambayo inarejeshwa kwenye jamii, wanaweza na wenyewe wakajumuisha na kusema twende tukafanye kitu fulani.
You see, to the 10%, you should be telling how much you expect to spend on this project. This is here how much we expect.
Lakini ukishakuta wamepanga bajeti zao kusema watatoa fedha sehemu nyingine, mara nyingi inaweza ikawa ni ngumu na ukaona serikali haiungi mkono kile unachokifanya.
So spend maybe 160 million, you see, so we can so that see how much is it
Kumbe wakati wewe umelenga shule A, serikali imelenga shule B.
so that we can see how B.
Lakini kumbe tunaweza tukaunganisha nguvu tukafanya kitu kikubwa zaidi. Kulikuwa na programu ambayo mkurugenzi kupitia madiwani walikuwa wanaifanya, walikuwa wanatoa karibu milioni 12,500,000 kwa kila kata. Tuna kata 26. Kwa hiyo ukijumlisha hizo fedha sio fedha ndogo. Lakini sasa hivi wanaangalia, maelekezo yaliyopo ni kwamba wanaangalia pale kwenye mradi mkubwa kuliko kwenda kumsaidia mtu alafu mwisho wa siku ukifika unaitafuta ile value for money ya milioni 12,500,000 huioni. Kwa hiyo wameamua kwenda kwenye miradi mikubwa, yaani kwamba kama kuna mradi umeanza una support. Ina maana kama kuna program ya kukarabati madarasa 16 yakabaki mengine 6, ina maana mkurugenzi naye akiweka nguvu yake, ina maana shule nzima inakuwa imefanya nini? Imekarabatiwa. Na ndio maana hata leo nilikuwa namtania Faza, anamwambia tumekarabati huko, lakini Faza mtu akiingia uso ni mbele, si ndio? Mtu anatuangalia hivi. Haya hapa tunasapoti kupitia fedha ambazo zimechangwa na jamii kupitia harambee. Lakini tuna madarasa haya yaliyokuwa yamebaki. Faza anasema hayo hayakuombwa. Nikamwambia haya sasa ndio tumekuomba rasmi leo, si ndio? Haya yaliyobaki upande huu ili tuhakikishe shule yetu yote imekaa nini? Ina muonekano mzuri, si ndio?
This building here
Kwa sababu tukiishia tu hivi ni kazi kubwa imefanyika, lakini Kwa sisi wa Tanzania si mnatujua?
the wrong can you
Kwa sisi wa Tanzania unaweza ukafanya kazi kubwa sana lakini ukakosea padogo tu, pale pale padogo ndio tunapachukulia nini uzito, si ndio? Yaani sasa amekula ng'ombe wote kabakiza mkia tu. Tunabaki tunajiuliza. Sasa tuna translate kwa ajili ya madarasa haya mawili kwamba ili tukija basi shule yetu inakuwa nzima inaonekana iko vizuri. Kwa kweli kazi ni nzuri na inapendeza. Lakini pia wote tunatambua Mheshimiwa Rais au niseme serikali hii kupitia rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan anafanya pia kazi kubwa sana. Kwa upande wa sekondari wote ni mashuhuda. Hatuna upungufu wa vyumba vya madarasa wala ukienda kule watoto hawakai chini. Na hii ni kazi ambayo imefanyika ndani ya miaka hii miwili mitatu. Ni fedha nyingi ambazo tumezipokea. Ukiziangalia mwaka jana tu kwa mfano madarasa yaliyokarabatiwa yalikuwa milioni 252 kwa Sengerema peke yake. Sasa ukizidisha yale na kila darasa moja ilikuwa inaletewa milioni 20, utaona tulipokea karibu bilioni 5 kwa ajili ya kukarabati tu, kwa ajili ya kujenga vyumba vipya vya madarasa kwa upande wa sekondari pamoja na madawati yake.
Social for the secondary school, social issues telling the report of how much has been spent by the government over the construction of secondary schools which are
Na hili limefanyika kwa miaka miwili mfululizo. Lakini pia tunajua tuna programu nyingine ambazo zinaendelea, na ndio maana leo mkurugenzi anamsifia mwenyekiti wetu pale, kwa sababu kwa kata hii na ya Mission mmeona tunajenga pia sekondari mpya kabisa, lakini pia hata zile nguvu za wananchi ambazo walikuwa wameanza, Mheshimiwa Rais ametoa milioni 200 kwa ajili ya kuzikamilisha, na ndio maana nampongeza mwenyekiti.
here. He said over the same, they will some money 20% they want to see how we can get
Kwa hiyo mtaona ni kazi kubwa sana. Sasa hivi kazi kubwa tuliyobaki nayo kwa upande wa sekondari ni sisi viongozi kwa kushirikiana na jamii nzima kuhakikisha watoto wetu wanakwenda shule. Na mara ya mwisho nimesimama niliongea, nilitolea mfano tarafa ya Nyanchenche. Wakati tunafungua shule walikuwa wameripoti kwa 8%, lakini leo hii mkurugenzi, tarafa ya Nyanchenche wameripoti kwa 80%. Ni kazi kubwa ambayo nimefanya na nimemwambia afisa tarafa. Sasa issue iko hapa mjini. Hapa mjini bado hawajafikisha. Haiwezekani Nyanchenche wawe na 80% alafu mjini hapa wawe chini ya 60% 50%. Sijui tunaelewana. Hata tarafa ya dada yangu Salome kule Buchosa na mwenyewe pia yuko kwenye 60% na kitu, kwa sababu nikiangalia na wanafunzi 3,000 na kitu ambao wamekwisha ripoti kati ya wanafunzi 5,000, maanake waliobaki ni 2,000, na naamini ndani ya wiki na ile nyingine na wenyewe watakuwa wamefika sehemu nzuri. Tunataka watoto wote waende shule, lakini tukiongelea AA na zenyewe zinatofautiana, si ndio? Angalau tutoke kwenye F, ile 8 tulikuwa F, si ndio? Angalau tuje hapa kwenye A afu twende mbele, manake ile italeta picha nzuri kwa wote wanaokarabati. Changamoto kubwa ambayo bado tunayo fadha na wote wanatambua ni kwa upande wa shule zetu za nini, za msingi. Huku ndio tuseme kuna mziki mnene, kwa sababu kwanza tuna shule nyingi sana. Tuna shule nyingi sana kwa upande wa shule za nini, za msingi. Bunono si tuna shule ngapi? 200 au 100? Nimesahau. 115. Maanake mimi ukiniuliza nazichanganya na za Buchosa na kwa nazo za wilaya. Kwa hiyo unaona kwamba ni mziki tunao mkubwa sana ukilinganisha na shule za sekondari, japo kazi kubwa imefanyika. Lakini hatujaishia tu hapo, wote mnatambua kwa halmashauri ya Sengerema, kwa jimbo hili la Sengerema, naweza nikasema ni jimbo ambalo limepata upendeleo mkubwa sana kutokana na kazi kubwa ambayo inafanyika na mbunge wetu, lakini pia na halmashauri yetu pamoja na madiwani kwa ujumla. Tulipeleka vizuri, nafikiri taarifa zetu ukiangalia kwa mwaka huu tu tunaoendelea nao, tumejenga shule mpya 5 mpya ambazo zimejengwa. Sio ya kubeza, ni kazi kubwa. Kwa wakati tunapata sapoti kutoka kwa wadau mbalimbali na huku pia serikali inafanya yake, tukiunganisha zote nguvu ndo tunakuja tunapata kitu kilichofanya nini, kilichokamilika katika hii kazi kubwa iliyopo mbele yetu. Tuna shule mpya hapa, mkiangalia kwa hapa tu mjini ni hela nyingi sana imetumika. Shule moja inajengwa kwa zaidi ya milioni 480 na kitu. Kwa hiyo mtaona tukiongelea hizo shule 5 mpya, manake tunaongelea zaidi ya bilioni 2 na kitu ambazo tumezipokea kwa mwaka huu wa fedha ambao tunaendelea nao. Lakini ukienda na nyie kwa vile mnapenda kuamini, nyie nendeni Songangolo hapo Kilabela na kwingine kule mnadani ndo Matwiga. Mwalimu mkuu wa Matwiga yuko wapi? Nimemsikia amekuja hapa mlisema.
Hajafika. Lakini Matwiga na yenyewe ni shule mpya kabisa, si ndio? Na nyingine imeitwa Matwiga, msije mkafikiri Sengerema jamani tuna matwiga mengi sana. Na mimi ngoja najiuliza why Matwiga, lakini nimeambiwa aliyetoa eneo ni anaitwa Matwiga. Ndio maana imeitwa jina la nini? La Matwiga hiyo shule. Maana nimuuliza mkurugenzi kwa twiga wapi? Mpaka tukaite shule nini? Matwiga. Akaniambia aliyetoa eneo alikuwa anaitwa Matwiga. Na hiyo tunaona kumbe bado tuna watu ambao wana moyo wa kujitolea katika taifa yetu na wilaya yetu. Kwa hiyo tuna shule nyingi ambazo zinajengwa katika wilaya hii ya Sengerema, na hizi zote ni fedha. Lakini ukiacha hapo pia mwaka huu hapo unaona alikuwa ananionyesha mkurugenzi taarifa, kwa sababu tumepokea pia bilioni 1 karibu nukta tisa sita. Bilioni 1.6 kwa ajili ya kuendeleza pia miundombinu ya sekondari. Hii imeingia ambayo fedha bado haijatumika hata shilingi hii moja, iko kwenye akaunti kwa ajili ya kuhakikisha tunaboresha mazingira yetu. Kwa hivyo hata sisi tunakushukuru sana wewe binafsi, lakini na kampuni, kwa sababu tunatambua hii ni kazi kubwa ambayo mnaifanya. Sasa nimesikia tena unataka tuunge pia kupitia hayo unatuunga pia mkono juhudi za Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya Kilimo hii ya BBT, ambapo mliona Waziri wa Kilimo alikusanya vijana na kwenda kuwafundisha ili wapate elimu ya uwekezaji katika masuala ya kilimo. Lakini Wizara ya Mifugo na yenyewe pia inayo ya kwake, iliwachukua vijana imewapeleka kwa hapa mkoa wa Mwanza wako Mabuki kwa ajili ya kujifunza ufugaji na unenepeshaji wa ng'ombe ili tukitoka hapo tuepukane na swala la ajira. Kwa hiyo kupitia hii program ya BBT ina maana Father atakuwa ametusaidia vijana wetu wengi wa Sengerema, badala ya kulalamika akitoka pale tuna mashamba, tuna maeneo, anaenda kujiwekeza, anaenda kulima. Kwa nini? Kwa kisasa. Ndio maana sasa kwa nini nimelisema hili Father? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunasukumizana watoto wengi kwenda mashuleni. Wazazi wengi hawataki kupeleka watoto shuleni kwa sababu anamwangalia mtoto wa nani amemaliza alafu hajapata kazi. Lakini kumbe ukienda kusoma hata uwezo wako wa kufikiria tu unakuwa ni tofauti na yule ambaye hajaenda wapi? Shuleni. Tunategemea hata kama unalima basi utalima tofauti na yule ambaye hajaenda wapi? Shuleni. Kwa hiyo ndio kitu ambacho Father anakifanya. Lakini kupitia hii BBT kwenye shule zetu za msingi, nimesema mtenge maeneo na Bunonosi. Mimi nategemea baada ya leo, kwa sababu hii ni intention ambayo Father ameionyesha wanataka kufanya kwenye shule zetu za msingi na sekondari. Nategemea mkitoka hapo mtakaa nafasi nyinyi kama idara mkae na mtuonyeshe ni shule ngapi mmepropose zenye maeneo kwa ajili ya kwenda kufanya hii program. Kwa sababu nalisema hilo kwa sababu wote mnajua Mheshimiwa Rais akiwa makamu wa rais alilaunch mpango wa utekelezaji wa lishe na akatoa scorecard, kwa maana ya kadi ya kuangalia wapi wanafanya vizuri. Katika halmashauri yetu ya Sengerema na Buchosa, changamoto kubwa tulionayo ni kwamba shule zetu nyingi za msingi na sekondari watoto hawapati chakula. Na sisi tuliweka mpango kwamba angalau tulime kule kule pia nini shuleni, ili hata tukiwachangisha wazazi basi wanaongezea kwenye kile tulicho nacho. Ina maana kupitia hii Father program ambayo unasema mnataka kuifanya itatusaidia sana, kwa sababu ile ndo bado inasoma nyekundu. Tuna scorecard. Ukienda asilimia kubwa, ukiangalia hata juzi Yesu anajua na DAO tulikuwa Buchosa, tulikuwa tunaangalia ni kitu gani kinachotufanya sisi tufanye vibaya kwenye scorecard ile ya lisha, yani mkataba. Kuna mkataba wa lishe ambao mkuu wa mkoa anasaini, mkuu wa wilaya anasaini, na watendaji wanasaini na mkurugenzi anasaini. Sasa kitu kinachotudondosha ni shule zetu nyingi hatutoi chakula. Kwa hiyo ina maana tukianzisha hii program, tukiunga mkono wazo ambalo amelisema Father, kwa maana ya halmashauri kuingia, jamii kuingia, manake naamini kabisa ile njano nyekundu inayotusumbua inaenda kufanya nini? Inakwenda kuisha kabisa. Kwa hiyo Father, sisi tunashukuru sana. Tunashukuru sana kwa jitihada zote ambazo mnajifanya. Uwekezaji uliofanyika hapa ni mkubwa sana, milioni 147 ambao umetuambia imetumika hapa, sio fedha ndogo, ni fedha nyingi sana. Lakini pia tukiangalia ukarabati wa madarasa 16 na bado 6 tunaenda kumalizia yale mengine 22, na niliongezea leo yanakuwa 24. Na niliongezea leo yanakuwa 24. Kwa hiyo mtaona sio kazi ndogo, si ndio? Ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Lakini mmesikia hawajaishia hapo, wanaenda tena kwenye shule zetu nyingine ambapo na kwenyewe tumeona watakarabati madarasa 9 kwa 7 kama sikosei, 9 kwa 6, si ndio?
9 kwa 16.
Kwa 16. Ya Kasomeko ndio tunaenda na 16, lakini Galagalilo tutakuwa na madarasa 9. Mtaona hayo ni madarasa 25, si ndio? Kwa Na kwenyewe kule wataenda kuenjoy uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na shirika letu au wenzetu ambao wamekuja kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali. Kwa hiyo Father, mimi nimalizie kwa kuwashukuru sana. Na kushukuru sana. Tumeona taarifa ya mwalimu mkuu ameomba bwalo, mkurugenzi bwalo hilo tulisema muandike, na mimi nimeshapeleka, na mimi nilikuja leo umeona ametoa michezo kwa ajili ya watoto. Father, hiyo hujaiandika, lakini uliniambia hiyo kitu, that's minor thing, atamalizia. Nilikuja nikaahidi hapa walimu, kama mnakumbuka, kwamba tutaweka bembea na nini. Mkuu wa shule nilipofika tu akanidaka, nikamwambia muulize Faza. Faza alisema hizo ataziweka kule kwa watoto wetu wale ambao wana ulemavu. Atatuwekea hizo bembea na michezo mingine yote, atakapomaliza pia na yenyewe itaenda kuwekwa.
Special needs.
Kwa hiyo mimi nazidi kushukuru.
Games for sliding games.
Lakini mmemsikia mwekezaji wetu alipokuwa anapita, ameangalia, ameona vyumba vingine havina madarasa, amemwambia Faza kuna maana nitashirikiana na mkurugenzi, afisa elimu na yenyewe pia kwenye kile tunachokifanya.
We call them bembea.
Natambua Nyanzaga wameahidi kututengenezea madawati zaidi ya 1000 na mchango utakao kuja na yale tunaotengeneza, mwisho wa siku tutawatoa watoto wetu kwenye mazingira magumu. Safari ni hatua. Kwa hiyo na yenyewe pia tunazidi kukushukuru kwa sababu nimekusikia. Na kuhusu vitabu, naamini kabisa Fadha yuko kwenye elimu, unajua vitabu vinavyofuata nani zetu zitaingia zikifuata taratibu na zenyewe pia tunazidi kushukuru kwa sababu ni kweli tumejikita zaidi katika vitabu vile vya nini vinavyotoa elimu zaidi kuliko hivi vitabu vya stori na mambo mengine ambavyo umesema pia utatusaidia. Kwa hiyo kwa ujumla wake, kwa niaba ya wananchi wa Sengerema, sisi tunawashukuru sana. Tunashukuru kwa kazi kubwa mlioifanya, tunazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu ili muendelee kutoa ushirikiano kwa serikali yetu kufuatia kazi kubwa na kazi nzuri inayofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan, na nyinyi pia mkija kama wadau wetu tunazidi kushukuru na kumwomba Mwenyezi Mungu awabariki. Jamani, nawashukuruni sana, lakini nipongeze. Nimeona pia mtendaji mahudhurio kwenye awali huko vizuri, kwenye primary ni wewe tu ndo hapo mjini utakuwa hujatimiza kwa sababu wengine wako 100% na kitu. Kwa hiyo na yenyewe twende, kwa sababu sasa hivi hamna kusema maoteo tumeotea vibaya. Kwa sababu hizi taarifa zimetokana na nini? Na sensa. Kwa wao watoto wapo. Zamani sisi tulikuwa tunakaa tunaotea, si ndio? Tunasema watoto kadhaa, lakini safari hii hao watoto tumewaandikisha, wapo kwenye daftari la nini? La sensa. Kwa hiyo wanatakiwa waripoti kwa asilimia ngapi? 100% hao wa darasa la nini? La awali. Lakini ni ya msingi. Nimeona awali tuko 100 na kitu, na hao wa msingi na wenyewe waende, na tuzidi kusisitiza pia waende. Lakini mkuu wa shule na walimu wengine niwaombe sana, mnadili na watoto. Tunajua watoto wanahitaji usimamizi. Haya madarasa Father analenga leo kwenda Igalagalilo, analenga kwenda Kasomeko. Haitapendeza watakaporudi wakakuta madarasa haya yameharibiwa. Tujitahidi kutunza, si ndio? Tujitahidi kutunza na kuhakikisha kwenye fedha zile za ukarabati ambazo mnapokea, likitokea tatizo dogo tusiruhusu basi mpaka liwe kama nini kubwa, kwa sababu tunaanzaga na ufa tunauacha. Tunaambiwa usipoziba ufa utajenga nini? Ukuta. Lakini kumbe kuna mambo mengine tuna uwezo wa kuyafanya sisi wenyewe kidogo kidogo, kwa sababu kila mwezi serikali fedha inaleta fedha kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli zetu za kila siku, kwa maana tunaletewa capitation ambayo katika hiyo fedha kuna kifungu cha nini? Cha ukarabati. Sasa tuanze kuangalia kwamba huku kuliko nani kumeharibika yote, kuna karipoti chochote kametokea, basi tunawahi ili shule tungependa tuendelee kuiona iko hivi hivi mwaka mzima, si ndio?
The school to keep them to maintain the school. And you can use any kind of, if there is any,
Ili katibu wa mbunge, kwa sababu ndio tumemteua, atakuwa anacheka kwa niaba yetu sisi wote. Akitoka anataka kupiga mazingira mazuri, kusmile, anakuja wapi?
if the ilikuwa wrong, it should be paid because it should not have to wait for us.
Shule ya msingi Sengerema, anasimama pale, anaweka pembeni ya mbunge analia, hapa pembeni anaweka yeye anapiga, anamwangalia mbunge hivi cheki. Kumbe mambo yanafanya nini? Yanawezekana. Tufikishie mheshimiwa salamu kwa mheshimiwa mbunge. Tunaamini na yeye kupitia mchango wake na kudraw attention imetusaidia pia kuja kuikarabati shule pia kwa uharaka kile kinachofanyika.
So, and
Jamani, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuruni sana, asanteni sana. Nahe Nelolo.